Popote uliko, leo nitamwangazia kiongozi mmoja wa Afrika anaitwa Meles Zenawi. Alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia, ameshafariki, amekwenda jongomeo njia ya marahaba. Lakini mwaka 2011 alikwenda katika nchi ya China, na alipofika katika nchi ya China akataka kujua siri na mwarobaini wa kulitoa taifa lake katika lindi la umaskini na kuliingiza katika neema zaidi. Ndiposa akakutana na profesa mmoja ambaye alikuwa ni chief economist, mchumi mkuu wa Benki ya Dunia, World Bank, ambaye alikuwa anaitwa Profesa Justine Lin. Sasa Justine Lin akamwambia, sikiliza bwana ndugu waziri mkuu, ukitaka kutoa taifa lako kwenye umaskini na kuliingiza katika neema, ni lazima uwekeze katika kuzalisha mali. Alimpa ushauri wa mambo kama matatu. Wekeza katika kuzalisha mali, yani wealth creation, na hiyo itasababisha poverty reduction, kwa maana kwamba kupungua kwa umasikini katika nchi yako. Lakini pia akazungumza siri iliyoko katika mambo ya viwanda, kuwekeza katika viwanda, na katika kuwekeza katika viwanda unaanzia pahala fulani, na kwa kweli akamshauri aanzie katika viwanda vidogo vinaitwa light manufacturing industry, viwanda vidogo, na hasa viwanda vyenyewe ni vya kuzalisha nyuzi nyuzi, tunaziita textile, viwanda vya nguo na viwanda vya viatu, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mataifa mengi makubwa yaliyoendelea yalianza navyo. Hata ukizungumzia nchi zilizoendelea za Asia kama zinavyojulikana kwa the four Asian Tigers, yani tunazungumzia Singapore, tunazungumzia Hong Kong, tunazungumzia South Korea na tunazungumzia Taiwan na nchi zingine kadhalika. Zilipoanza kuendelea ziliwekeza katika viwanda vidogo, yani light manufacturing industry. Sasa yule Meles Zenawi aliporudi nchini kwake Ethiopia, akataka kulitimiliza lile wazo kwamba kuanza katika viwanda vidogo vidogo vya uzalishaji wa nguo, yani textile industries. Na kwa sababu alikuwa amekwenda China, akawakaribisha wafanyabiashara wakubwa, mmojawapo akiwa mfanyabiashara aliyokuwa anaitwa Helen Hai. Hai hii kama ya uhai. Helen Hai alipofika Ethiopia akawa amedhamiria kutokana na pia matakwa ya waziri mkuu kufungua biashara pale, na wakaanzisha kiwanda cha uzalishaji wa viatu. Unaona, kiwanda cha uzalishaji wa viatu, na unaambiwa ndani ya miezi mitatu tu ya yule mwanadada kutoka China ambaye anaitwa Helen Hai, ndani ya miezi mitatu waliweza kuanza kusafirisha viatu kuviuza nje ya nchi, yani export. Alafu ndani ya miezi 6 tayari walikuwa wameweza kuajiri watu kutoka Ethiopia 1,000, na ndani ya mwaka moja alikuwa ameajiri watu tayari 2,000, na miaka miwili alikuwa ameajiri watu 4,000. Na tunapozungumza hii sasa, kwa kupitia huyu mwanadada na kiwanda chake cha Made in Africa, yeye ambaye ni CEO, yani mkurugenzi mkuu huyu Helen Hai, amekwisha kuajiri watu wengi sana, zaidi ya 30,000 wanaendea. Jaribu kufikiri 30,000 kuwaajiri watu katika kiwanda hicho cha uzalishaji wa viatu na uzalishaji wa nguo. Na hata ndugu rais wa Rwanda alipomuona Paul Kagame akamwalika pia nchini Rwanda. Unaona, alipomwalika nchini Rwanda akataka pia yule mwanadada ambaye ni mfanyabiashara mkubwa afungue kiwanda cha nguo na kiwanda cha nyuzi nyuzi, textile industry, na viwanda vya viatu pale nchini Rwanda. Ndio amefanikiwa kuanzisha kiwanda cha utengenezaji wa nguo pale Rwanda, na wanasafirisha, wanapeleka Marekani, wanapeleka Ulaya na nchi zingine kadhalika. Kwa hiyo hata China ilipoanza Kuzalisha nguo, maanake ndio viwanda ambavyo nchi zinaanzia. China iliweza kutoa kazi kwa watu milioni 85 ndani ya miaka 10 tu. Waliweza kutoa ajira kwa Wachina milioni 85 ndani ya miaka 10 tu kupitia kiwanda hichi cha textile, yani cha nyuzi nyuzi na nguo na viatu. Halafu wakaweza kukuza uchumi wao mpaka kufikia dola za Kimarekani 336 ndani ya mwaka moja, bilioni hiyo nazungumzia. Ndani ya miaka 10 wakaweza kupata faida hiyo, unaona, na kusafirisha katika nchi zingine na kutoa kazi kwa Wachina milioni 85. Hata Vietnam pia vile vile ndani ya miaka 10 kutoka mwaka 1994 mpaka 2004 waliweza kutoa hii sekta ya uzalishaji wa nguo na viatu kutoka milioni 400 za Kimarekani, unaona, dola milioni 400 za Kimarekani mpaka kufikia bilioni 5.6 ndani ya miaka 10 tu. Na ukisoma mpango wa maendeleo wa Tanzania awamu ya pili, yani ile inaitwa 5 Years Development Plan Phase 2, matakwa ya serikali yetu ndani ya miaka 5 kwa kupitia ile wanaita Special Economic Zone ni kuzalisha, ni kuongeza uzalishaji wa mambo haya ya nguo kutoka milioni 400 mpaka kufikia bilioni moja ya Kimarekani, ambaye nchi kama Vietnam ilifanya hivyo tangu miaka ya 1990. Kwa hiyo utaona sasa hivi Vietnam ndani ya miaka tangu tu 2004 walikuwa wameshafikisha bilioni 5 mpaka bilioni 6 za Kimarekani, US dollar. Lakini sisi tunawaza bilioni 1 mpaka ifikapo 2025. Unaona? Wachina wao wameshavuka, wamekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tukitaka kweli kuendelea kutokea hapa, tuwekeze katika sekta hii ya nguo, sekta hii ya uzalishaji wa nguo na nyuzi nyuzi, yani tunazungumzia mambo ya textile na pia garment and footwear, light industries, ndio tutaweza kupiga hatua. Kwa hiyo huyo mwanamama amenifundisha somo kubwa sana, anaitwa Helen Hai. Inawezekana kwa sababu Tanzania tuna faida kubwa. Kwanza tupo karibu na ufukwe, tuko karibu na bahari, halafu tuna watu wengi. Sisi ni namba 5 kuwa na idadi kubwa ya watu barani Afrika. Kwa hiyo tuna watu ambao wanaweza wakatoa nguvu kazi ya bei rahisi, yani cheap labor. Na ukizingatia pia tuna faida hiyo ya kijiografia, tuko karibu na ufukwe wa bahari. Alafu pia kuna amani. Unaona, kuna amani na usalama ambayo pia ni kitu kikubwa sana katika uzalishaji. Kwa hiyo kiwanda cha kwanza cha kuanza nacho, hata Wahindi walichoanza nacho kufanikiwa ilikuwa ni textile industry. Walianza kwa kuchoma zile nguo waliokuwa wanavaa za mkoloni, za Mwingereza. Kitu cha kwanza kumbishia Mwingereza ilikuwa ni kuzivua zile nguo za Mwingereza na kuzichoma. Halafu wakaanza kufanya ile spinning. Unaona, ukimwangalia mtu kama Mahatma Gandhi, kuna picha yake wanatengeneza nguo wenyewe. Unaona leo Wahindi wana nguo zao, kivaa tu hivi unajua hizi ni nguo za Wahindi. Ndio mapinduzi huanzia katika nguo tu. Hatuwezi kuendelea tunavaa nguo za watu, viatu vya watu, na wakati soko hili ni kubwa na viwanda hivi ni rahisi kuvianzisha. Kwa hiyo wakati watu wanafanya industry au manufacturing reallocation, wanahamisha viwanda na vinakuja huku Afrika tukivitaka, ni vizuri tuwasogelee ndugu zetu wa China. Wakati tunawakaribisha na sisi tunaanza kujijengea uwezo kuzalisha viwanda vyetu vingi zaidi vya nguo, ndio tutaweza kupiga hatua, kwa sababu Afrika kwa ujumla inahitaji kuzalisha kazi mpya kila mwaka zaidi ya milioni 10, na Tanzania peke yake tu tunahitaji kuzalisha kazi zaidi ya milioni 1 kila mwaka. Hatuwezi kuzalisha kazi hizo bila kuwa na viwanda, na kiwanda cha kuanza nacho ni hichi cha nguo na cha nyuzinyuzi na pia cha viatu. Ndugu zetu wa Ethiopia wameweza sasa hivi wanasafirisha mpaka Paka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo fuatilia sana hotuba ya TED aliyoitoa huyu mwanamama anaitwa Helen Hai, utanishukuru. Kwa hiyo mawazo kama haya ndio vijana tunapaswa tuwe nayo, kama taifa tunapaswa tuwe nayo, ili tuweze kuingia katika neema zaidi. Tuweze kuingia katika neema zaidi. Wakati wenzetu wanaenda katika nanotechnology, teknolojia ya vifaa vidogo vidogo, mapinduzi ya nne ya viwanda, sisi tusivunjike moyo, hata tuanze tu na viwanda vya mavazi. Na tunahitaji zaidi ndio tuweze kuendelea na kuendelea na kuendelea. Baadaye tuingie katika viwanda vya magari kama ndugu zetu Wahindi walipoanza kutengeneza magari yao duni ya Mahindra, watu waliwadharau, waliwacheka, wakasema oh, Wahindi wanatengeneza magari ambayo hayana mwendo kasi, hayana speed. Lakini leo hii Wahindi wamerudia rudia ile njia. Sasa hivi wana kampuni kubwa ya Tata. Hakuna kampuni kutoka nje ya India ambaye inaweza ikashindana na Tata. Tata sasa hivi inazalisha magari yenye hadhi ya hali ya juu, lakini walianza na hivi Mahindra. Ni kutokea kule wanaboresha, wanaboresha. Sasa na sisi tuanze ili kwenda katika mapinduzi hayo ya viwanda na kuleta neema katika nchi yetu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.